Wakati ambapo watu wanaendelea kutafuta kufumbua fumbo la wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Niache, wakitaka kujua ni nani hasa kati ya wanawake ambao amewahi kudate nao amemwandikia. Ni wimbo ambao una hasira sana ndani yake. Katika wimbo huo Diamond Platnumz anaelezea jinsi ambavyo anamchukia mwanamke ambaye amemuumiza moyo wake. Katika post iliyopita ambapo nilichambua kidogo wimbo huu Niache, nimekuuliza unahisi ni nani ambaye ametajwa katika ngoma hiyo. Majina aliyotajwa zaidi ni Wema pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini sasa Hamisa Mobetto ambaye miongoni mwa watu ambao wametajwa zaidi kwamba huenda ndio anayemchukia Hamisa, mwanamke ambaye amezaa na Diamond mtoto mmoja, ameposti katika Snapchat wimbo huo akiwa anausikiliza, amina ameupenda na kuandika chonde tafadhali, akaweka mkono kwa heri kwamba bye niache, hashtag niache. Ni wimbo ambao inaonekana kwamba Hamisa Mobetto ameupenda na kiasi ambacho ameamua kuposti katika Snapchat na kuandika hayo maneno. Swali ni kwamba kwa wale ambao wanahisi kwamba aliyetajwa katika ngoma hii ni Hamisa Mobetto, unahisi kitendo cha Hamisa Mobetto kuweka wimbo huu na kuonesha kwamba anaupenda kinaashiria kwamba hahusiki nao? Wewe unafikiria nini kutokana na Hamisa Mobetto kuweka huo wimbo katika akaunti yake ya Snapchat, wakati ambapo baadhi ya watu wanahisi kwamba ni wimbo ambao unamhusu yeye? Bado na msimamo ule ule kwamba huenda ni yeye ndiye ambaye amelengwa katika ngoma hii ama vipi? Hebu tupia comment yako hapa chini. Na unazungumziaje tu kile kitendo cha Hamisa kuweka wimbo huo na kuandika maneno haya au vipi? Tunasubiri reaction kutoka kwa Wema Sepetu, tunasubiri reaction pia kutoka kwa Zari the Boss Lady kwa nyimbo zote mbili, Sikomi pamoja Niache. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ukipita nenda kulia, ukiniona kushoto, sitaki hata tuonane. Usije wala ukani donda vilia, utanchochea tu moto, isije nkutukane. Kinachoniumiza nafsi kunisikitisha, ujishongondoa wakati nasitisha mwenzangu nje.